Habari za muda huu, ndugu wapenzi wasikilizaji wa channel yetu pendwa ya Ndindi Channel. Kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga na channel hii, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Uongozi wa chama cha siasa nchini Tanzania, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, umeushtaki uongozi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africa kwa shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA. Chadema wamefikia uamuzi huo ikitokana ni mara baada ya viongozi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africa, mmiliki wa makampuni ya GSM Gharib Said Mohamed GSM, kukizawadia chama cha siasa nchini Tanzania CCM shilingi bilioni 10 za Kitanzania kama sehemu ya kuchangia katika chama hicho kwa ajili ya kuendelea kukuza chama hicho kuelekea uchaguzi mkuu wa Tanzania. CCM wanaowania nafasi ya urais kupitia mwenyekiti wao chama hicho Samia Suluhu Hassan. GSM walizawadia zawadi ya shilingi bilioni 10 chama cha siasa cha Tanzania CCM, hali iliyopeleka machafuko makubwa katika chama cha siasa cha Chadema ikiongozwa na vyama vingine vya siasa, mmoja wao wanajiita Ukawa, wameamua kupeleka barua rasmi FIFA ikiwashtumu viongozi wa soka wa Dar es Salaam Young Africa akiwemo rais wake Injinia Hersi Said wakimuhusisha na masuala ya mpira na siasa. Ikumbukwe FIFA wamejitenga mbali na siasa na kiongozi yeyote wa mpira atakayehusishwa na masuala ya siasa wamekuwa wakimfungia mara moja, au klabu yoyote ya mpira itakayojihusisha na masuala ya siasa imekuwa ikifungiwa mara moja. Hivyo uongozi wa Chadema umewasilisha barua ya malalamiko ikimlalamikia rais wa klabu ya soka ya Yanga Injinia Hersi Said ya kuwa anajihusisha na siasa, hali ambayo inaleta machafuko kwa baadhi ya mashabiki Tanzania pamoja na vyama vya siasa. Hersi ambaye alikosa kuwania ubunge wa jimbo la pale Kigamboni alikuwa akihitaji ubunge na kupigwa chini na wajumbe wa kamati ya mkutano mkuu wa chama cha CCM katika wilaya ya Kigamboni. Hersi Said ambaye alikuwa akihitaji ubunge katika wilaya ya Kigamboni na wananchi walimpiga chini wakiwa ni wajumbe wa CCM. Haikuishia hapo, Injinia Hersi Said alikwenda kuwania nafasi nyingine iliyoachwa wazi na aliyekuwa spika wa bunge Ndugai ambaye alifariki hivi punde, na pia kule napo alikosa na kupigwa chini. Hivyo Chadema ameona matukio haya mawili ni sawasawa na kuudhalilisha mpira wa miguu nchini Tanzania. Mwanasiasa au mwana michezo mkubwa kama Injinia Hersi Said, rais wa klabu ya soka ya Yanga, kujihusisha na masuala ya siasa ni utovu wa nidhamu ambao anapaswa kupisha mara moja na kuachia kiongozi mwingine mwenye haiba ya michezo aendelee kuiongoza Dar es Salaam Young Africa. Kesi imewafikia FIFA na bado wanafanya uchunguzi zaidi ili kuweza kubaini kama ni kweli kuna ushahidi wowote wa kesi hiyo na malalamiko ya Chadema. Usichoke kunifuatilia kwa habari nyingi zaidi za kuvutia na za kusisimua.